Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam imekiri kwamba imepokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi wakilalamikia vitendo vya rushwa katika idara ya ardhi ya manispaa ya Temeke, jambo ambalo sasa wameanza kulishughulikia. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Temeke Bwana Ramadhani Ndwata amesema hata katika taarifa zao za robo mwaka idara hiyo imekuwa ikionekana kuongoza kwa vitendo hivyo vya rushwa.
Ni kweli tuna malalamiko mengi, na nadhani kwa watu mnaokuja kwenye taarifa zetu zile za robo mwaka ambayo tunategemea baada ya mwezi wa 12 tutazitoa. Nadhani taarifa ya mwaka ya kota iliyopita tuliona manispaa ya Temeke iliongoza kwa kulalamikiwa, na moja ya idara ambazo zinalalamikiwa ni pamoja na idara ya ardhi. Nakumbuka kipindi cha nyuma hapa wa matapeli wengi walikuwepo, na jitihada zilizofanyika nadhani kwa sasa hivi pamoja na Wizara ya Ardhi, nadhani jitihada zimeonyesha kwanza mabadiliko ya watumishi, lakini pili nadhani sasa hivi kuondolewa kwa yale majukumu makubwa na kuhamishiwa wizarani, nadhani ni moja ya jitihada ambazo zimefanyika na serikali.